Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya moyo duniani, hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma, watoto 68 wamechunguzwa tangu tarehe 26 hadi tarehe 29 mwezi Septemba, na asilimia 91 ya watoto hao wamegundulika kuwa na matatizo ya moyo. Matokeo hayo ya uchunguzi yametolewa jijini Dodoma na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa, Dr. Alphonse Chandika, ambapo amesema majibu hayo ni kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na madaktari bingwa wa moyo katika hospitali hiyo kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la One New Heart Foundation.
Tumeweza kufanya uchunguzi kwa watoto wapatao 68. Hawa watoto wametoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, si Dodoma peke yake. Kuna watoto wametoka Mwanza, kuna wengine wametoka Dar es Salaam na wengine wametoka mikoa ya pembezoni kama Mbeya, Morogoro na kadhalika. Kwa hiyo na hawa watoto 68 baada ya kufanyiwa uchunguzi, watoto 62 walibainika kuwa na matatizo ya moyo yanayohitaji matibabu, kwa maana ya asilimia 91 ya watoto waliochunguzwa waliofika hapa walibainika kuwa na matatizo ya moyo. Lakini simaanishi kwamba hao watoto kwamba wamekuja hapa bila kuwa na dalili, kwa maana mtu akiona ile takwimu hizi zinaweza zikamshtua. Ni kweli ugonjwa ni mkubwa, lakini kwa maana ya hao wagonjwa au watoto 68, ina maana ni watoto ambao walibainika kuwa na dalili za magonjwa hayo kutoka hospitali mbalimbali ambazo zinatuzunguka huko walikotoka. Ina maana waliwaona wakabaini wana dalili za magonjwa ya moyo. Na toka tulivyoanza tumeweza kuhudumia watoto watatu kwa maana ya kufanyiwa upasuaji wa kufungua kifua, na leo tunatarajia kufanyia wagonjwa wawili wengine na kesho mgonjwa mmoja, na kufanya jumla ya wagonjwa 6. Lakini pia tulifanikiwa kufanya uchunguzi kwa wagonjwa wawili pasipo kufungua kifua, kwa maana ya kutumia mtambo wa Cath Lab. Kama tunavyofahamu mtambo huko hapa Benjamin Mkapa na unatumika, serikali iliwekeza na sasa unaendelea kuwahudumia wananchi. Kwa maana hiyo jumla ya watoto ambao tunatarajia kuwahudumia, tutakuwa na jumla ya watoto 6 kwa ajili ya kufungua kifua, lakini wale watoto wawili ambao tumewahudumia kupitia mtambo maalum wa Cath Lab. Na kama nilivyoeleza kwamba watoto hawa tunawahudumia bila malipo, kwa maana ya wadau wamesaidia kuleta baadhi ya vifaa tiba na dawa, lakini pia kuna gharama ambazo serikali kupitia hospitali ya Benjamin Mkapa imeweza kuzibeba. Kwa hiyo wanapata hizo huduma bila malipo. Na kwa wastani huduma ya kuziba kwa mfano matundu kwenye moyo kwa kutumia upasuaji au huo mtambo wa Cath Lab kwa maana ya Cardiac Catheterization Laboratory inagharimu kuanzia takriban milioni 4.5 hadi milioni 9. Na kwa takwimu za haraka haraka kwa hawa wagonjwa watano ambao tumeshawahudumia mpaka sasa hivi ni zaidi ya milioni 30 ambayo imetumika. Hii ni ukiachana na dawa ambazo zimetumika, hii kwa gharama tu kwa zile consumables za kwenye chumba cha upasuaji, lakini pia kwenye cath lab. Ina maana ukiweka na dawa na huduma zingine ni maradufu ya hizo gharama ambazo nimezisema. Ni kwamba tunabaini kuna ongezeko kubwa la matatizo au la magonjwa ya moyo tunayaona kila siku kupitia wataalamu wetu walioko hapa. Ukiangalia takwimu za mwaka 2020 kwenye kliniki yetu ya magonjwa ya moyo tulikuwa tunaona takriban wagonjwa 150 mpaka 200 kwa mwezi. Lakini leo hii tunaona wagonjwa 1300 hadi 1500 kwa mwezi. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kuwa ugonjwa huu unazidi kuongezeka kwa wananchi, ambapo sasa unaathiri afya zao na kupunguza nguvu kazi ya kuzalisha mali. Kwa hiyo ni vyema kabisa kama serikali ambavyo imekuwa ikituelekeza kuzingatia masharti tunayopewa na wataalamu wetu wa afya ya kujikinga na maradhi haya. Tunaamini na sisi kama watoa huduma za afya tungependa zaidi watu wajikinge kuliko kusubiri kuja kupata magonjwa haya na kusababisha gharama kubwa kwa serikali, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja.
Na kwa takwimu zetu hapa pia zinaonyesha kwamba ugonjwa unaoongoza hapa ni shinikizo la damu. Takriban asilimia 60 mpaka 70 za wagonjwa wanaokuja hapa kwa matatizo ya moyo yanasababishwa na shinikizo la damu. Lakini pia kuna moyo kutanuka inayotokana na matumizi ya pombe kupita kiasi, lakini moyo kutanuka pia kwa ugonjwa wa kisukari, uvutaji wa sigara na shinikizo la damu pia. Na yenyewe tumekuwa tukiona wagonjwa wa namna hiyo. Lakini pia mishipa ya moyo kuziba kwa maana ischemic heart disease pia ni wagonjwa ambao tunawaona hapa wanaokuja kliniki, na kwa takwimu au kwa maelezo ambayo tumekuwa tukiyatoa kupitia huduma ya cardiac catheterization laboratory tumeshaweza kuhudumia wagonjwa wengi ambao wanakuja hapa mishipa ya moyo ikiwa imeziba. Lakini magonjwa ya valves kwa maana ya rheumatic heart disease pia ni wagonjwa ambao tunaona hapa, lakini matatizo ya moyo ya kuzaliwa nayo kwa maana congenital heart disease kwa watoto pia tunayaona hapa kwa wingi. Sisi hatuko hapa kwa ajili tu ya kutoa hayo matibabu, lakini tungelipenda zaidi watu wasiugue. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuendelea kuwahimiza wananchi kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wa kuzingatia ili kusudi wasipate haya maradhi. Kwa mfano, mara kwa mara tumekuwa tukiwahimiza wananchi kufanya mazoezi. Hata viongozi wakuu kabisa wa nchi wamekuwa wakihimiza na kutenga siku maalum ya kufanya mazoezi, lakini kuna wakati tunajisahau, tunaacha kuzingatia hayo maelekezo. Niwaombe sana wananchi kwamba tuyazingatie haya maelekezo tunayopewa, ni kwa faida ya afya zetu, lakini pia kwa faida ya nchi yetu, kwa maana unapokuwa na wananchi wenye afya una uhakika wa uchumi kukua na mwisho wa siku taifa likasonga mbele.